Karibu sana mtazamaji wetu. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amemhimiza Rais Masoud Pezeshkian na maafisa wa serikali yake kuelekeza juhudi zao katika kutatua matatizo ya kiuchumi yanayowakabili wananchi kama vile hali ya maisha. Rais Masoud Pezeshkian pamoja na wajumbe wa baraza lake la mawaziri walikutana na kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei siku ya Jumapili. Akizungumza kuhusu umuhimu wa kuimarisha vipengele vya nguvu na heshima ya kitaifa, kiongozi huyo alitaja tatizo la maisha ya wananchi kuwa moja ya masuala muhimu zaidi nchini. Aliitaka serikali kuchukua hatua madhubuti zaidi kutatua wasiwasi wa wananchi kuhusu ongezeko holela na lisilo na mpangilio la bei za bidhaa na mahitaji muhimu. Ayatollah Khamenei pia alisisitiza umuhimu wa upatikanaji wa vyakula na bidhaa nyingine muhimu kwa wakati na sehemu zinazofaa. Baadaye aliwahimiza wananchi na viongozi wa serikali kudumisha umoja wa kitaifa. Kiongozi huyo alieleza kuwa kuimarisha vipengele vya nguvu na heshima ya kitaifa ni jukumu kuu la serikali nchini Iran, akisema kuwa moyo wa juu, ari na umoja wa taifa ni vipengele muhimu zaidi vya nguvu vya kitaifa. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Ayatollah Khamenei alitoa wito wa kukabiliana na vitendo vya maangamizi vya utawala mchafu na wenye chuki wa Kizayuni huko Gaza. Pia aliitaka Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran kuwashauri mataifa mengine kuvunja uhusiano wao na utawala wa Kizayuni. Aidha, aliomba mataifa ya Kiislamu kusitisha uhusiano wa kibiashara na kisiasa na utawala huo wa Kizayuni. Mara kadhaa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amekuwa akilani utawala wa nchi ya Israel akitaja kwamba ni utawala chokozi, utawala ambao hautaki amani dhidi ya nchi ya Iran, lakini vile vile na nchi nyingine duniani, hususan zile nchi ambazo zinaiunga mkono nchi ya Iran. Sasa kutokana na msuguano huo, leo hii ameweza kumwambia Rais Masoud Pezeshkian kwamba aweze kuhakikisha kwamba wananchi wa Iran wanaishi maisha bora, maisha yasiyo na stresi, na kutokana na tatizo la kiuchumi katika nchi yao, basi wanakwenda kuwasaidia kwa kutengeneza mfumo thabiti na mfumo imara ambao utawafanya wananchi wa Iran kuweza kuishi maisha mazuri. Mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.